Leo hii uko nami Kasim Yasini na tunajadili masuala mbalimbali ya kisiasa, kijamii, kiuchumi, bila kusahau masuala ya kiutamaduni. Na leo tuna mada isemayo maisha ya vijana baada ya kuhitimu masomo yao ya vyuoni, na tupata wasaa au bahati nzuri ya kupata miongoni mwa wahitimu wa chuo miongoni mwa vyuo vya hapa nchini Tanzania. Atatuambia yeye ni nani, lakini pia amehitimu chuo kipi na katika taaluma ipi. Tafadhali nakusihi uwe nami mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana mgeni wetu hapa studio za Mlimani.
Asante sana, nashukuru. Kwa majina naitwa Hatami Mtunda, ni mhitimu na nimepata stashahada ya sayansi ya mawasiliano katika College of Information and Communication ambayo kwa kifupi inaitwa COST. Hii ni college inayopatikana katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam jijini Dar es Salaam, Tanzania.
Ndio. Kwanza Bwana Hitami, hongera kwa kuhitimu masomo yako ya stashahada ya sayansi ya mawasiliano.
Asante.
Hongera kwa hilo kwa sababu ni hatua kubwa umepiga, kwa sababu naamini mmeanza wengi mpaka mmefikia hapo, mmehitimu, yani swala kukupongeza. Naomba tuanzie kwenye swala moja hapa kwamba nataka nijue taaluma uliohitimu ni taaluma ambayo ilikuwa ni taaluma ya ndoto yako au nataka tuanzie hapo kwanza. Hii taaluma ambayo umehitimu wewe ni taaluma ilikuwa ni ndoto yako au ilitokea tu ukajikuta umesomea na hatimaye umemaliza?
Yeah. Kwa moja kwa moja naweza nikasema ni taaluma ya ndoto yangu. Ya, japokuwa nilikuwa sikutegemea kwamba itakuwa ni nitaipata moja kwa moja.
Ndio.
Ya, kwa sababu kuna the way tunavyosoma, kama unavyojua elimu yetu tunavyosoma chuoni na tunavyosoma kutoka level moja kwenda level nyingine, unakuta masomo ni mengi.
Ndio.
Sababu mimi nimeplani kuwa daktari na ndoto yangu kubwa mimi nilikuwa na plani kuwa daktari toka mdogo, na hiyo ni kwa sababu ilikuwa ni ushawishi wa wanafunzi. Nimekaa darasani, mwalimu anauliza, "Bwana unataka kuwa nani?" Unasikia fulani kasema daktari, kwa na mimi nakuwa daktari. Lakini sasa jinsi unavyozidi kusoma, unavyozidi kukutana na level tofauti tofauti, unakuja kuona kwamba udaktari upo hivi na mimi natakiwa nishike engo hivi.
Aha, sawa sawa.
Na cha kumalizia hapo ni kwamba mpaka namaliza chuo nilikuwa nawaza hivyo hivyo kuwa daktari, lakini nimekuja kuipata hii computer science ndo baadaye nikaona kwamba hii ni ndoto yangu, kwa sababu ninachokisoma yani nakuwa nakihisi, yani kinakuwa ni passion na feel. Kwa hiyo na nikiwa nikikumbuka matukio ya nyuma, nikihusianisha na matukio fulani nilikuwa nafanya, naona kabisa ilikuwa ni passion yangu.
Hongera sana Bwana Hitami Mtunda. Na vijana wengi wanapoanza masomo yao ya chuo pale mwanzoni, hasa miaka ya kwanza wanapoanza mpaka kuja kuhitimu, akili kubwa inawaza kwenye ajira. Sasa kwenye swala la ajira tusigusie kwanza huko, tutakuja kufikia. Nataka tuanze kwenye jinsi gani baada ya kumaliza chuo umeweza vipi kuishi katika huo usomi wako na kuishi pamoja na jamii inayokuzunguka. Yaani huo usomi wako umekusaidia vipi, umekubadilisha vipi wewe, kwanza wewe kama wewe binafsi, lakini pia familia pale nyumbani, lakini pia bila kusahau jamii inayotuzunguka, kwamba kupitia elimu uliyopata pale chuoni, naamini pale chuoni mbali na elimu ya taaluma yako pia kuna vitu vingine umejifunza. Nataka kujua vimekusaidia vipi mpaka dakika hii.
Vimenisaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu katika taaluma nilosomea kuna vitu nilikuwa naviona sivifahamu, lakini baada ya kufika chuo vinakuwa vinanisaidia kufahamu vile nilivyokuwa naviona kabla sijafika chuo.
Ndio.
Na naweza nikasema pia na tulipokuwa tunaanza chuo, kwa mfano nilipogusia swala la ajira, tulipokuwa tunaanza chuo tulishapewa kwamba tulipewa mafunzo kabisa kwamba hicho unachokisoma maanake kwanza ukisome, usiseme bwana mimi nasoma labda nije kuajiriwa.
Ndio.
Ajira huwa ni matokeo ya kile ulichokisoma. Isipokuwa kile unachokisoma ukisome, ukielewe. Na ukisoma ukielewa, naweza nikasema ajira inaweza kuja automatic, kwa sababu ukisoma ukishakifanyia kazi, watu watakuona, watu watataka wajue ulichokisomea ni nini. Ina maana utakuwa umegusa katika engo za watu sehemu tofauti tofauti, naweza wakakupa ajira pia.
Sawa sawa. Kwa kuwa umegusia swala la ajira pia, naomba basi tuingie moja kwa moja kwenye swala hilo la ajira. Kumekuwa pia kuna dhana ya kwamba pia kwa vijana ambao wako chuoni na ambao pia wamehitimu, kwamba kuna ile dhana kwamba kuna connection. Lazima ufanikiwe kwenye swala zima la kupata kazi, lazima kuwe na mtu katikati. Kwa kweli liko vipi? Bado ulikuwa unaamini hivyo? Lakini pia kama ulikuwa unaamini hivyo, je, hali halisi unavyoiona kwamba bila mtu Mambo huwezi kutoboa au inakuwa vipi?
Na mwanzoni nilikuwa naamini hivyo kwamba ukitaka kwenda sehemu lazima mpaka upate mtu wa kushika mkono. Yeah, lakini jinsi unavyozidi kusoma, yani kwamba wanakwambia kitu usikisikie kwa mtu. Ukikisikia kwa mtu na wewe akili yako inafuata hivyo bwana, mpaka uwe na connection.
Ndio.
Lakini baadaye sasa ukishakuwa katika hicho kitu ndio utaelewa kwamba hapo unahitaji connection au ni wewe mwenyewe. Na hiyo ni kwa sababu mimi mwanzoni nakumbuka siku moja nilikuwa natafuta field, tulitafuta sana, tumetembea sana.
Ndio.
Kila ofisi ukienda na kipindi hicho ilikuwa ni kwa sababu ni corona corona imeingilia katika makampuni ya kwa kila kampuni ukienda nakwambia corona corona. Mpaka unafika sehemu unaambiwa bwana hapa huruhusiwi kuingia mpaka uwe na barakoa, unatoa nauli, unanunua barakoa, unaingia ofisini unaambiwa bwana nani hakuna hapa, field hamna. Sasa ile moja kwa moja kanipelekea bwana, hapa bwana lazima uwe na connection mpaka mtu akushike mkono ndio utaweza kuingia. Lakini baadaye nikasema hivi, kwa mfano mimi nikisoma mwenyewe, kwa sababu nilichokisoma nikikifanyia kazi mwenyewe, kwa sababu ujuzi waga hauhitaji connection.
Ndio.
Ujuzi ni automatic tu, yaani wenyewe ndio utajiconnect, wenyewe ndio utakuwa kama tuseme mti wenye matunda ambaye kila mtu ataupiga mawe. Ushakuwa mjuzi, labda mimi nasoma hiyo computer science, ushakuwa mtaalamu mzuri wa computer science. Ina maana automatic mimi nikisoma hichi nilichokisoma nikakifanyia kazi, yaani huwezi kusema nitapata connection moja, huwezi kusema naanza kuhangaika na connection. Yaani ni sawa sawa unajua ile kishule shule bwana, mimi nataka nisome sana nimpite fulani.
Ndio.
Kwa hiyo unasoma sana unajikuta yule unataka umpite fulani, wewe wa kwanza. Unakuta kila siku anabakia kuwa wa kwanza ila wewe hauwi wa kwanza. Sasa njia pekee pale usisome umshinde yule. Wewe unatakiwa usome ushinde yale maswali yaliyopo kwenye mtihani. Yale maswali ukishaenda kuyashinda, maanake yani kwamba mtihani una maswali matano, umeweza kujibu maswali yote kiufasaha. Yaani ukishayashinda maswali, basi hiyo nafasi ya kwanza inakuja automatic. Kwa hata hichi nilichokisomea nikikifanyia kazi vizuri tu, yaani hiyo connection kwanza huwezi ukaiwaza, kwa sababu utakuwa unajua na wahitaji ni wengi.
Aha.
Kwa mfano kama sisi, mtu akishasikia bwana anasoma computer science, yaani mimi kulikuwa kuna ndugu zangu nikikaa nao, kama ulivyosema faida ina ni jamii inanufaika vipi na mimi.
Ndio.
Kwa nikaa na ndugu zangu anaanza kuelezea hivi labda kitu fulani anacho, labda kitu anachotaka kujua kimegusa engo yangu moja kwa moja. Unakuta sasa hivi namuelezea. Nakumbuka siku moja ilikuwa ni kakaangu ananiuliza haya masuala ya sijui madishi manini, sasa tumesoma kidogo mambo ya internet vitu tofauti tofauti, yaani vyote tumevisomea chuo. Nikamuelekeza pale, mimi nimempa theory ya kawaida tu, nimuelekeza hichi na hichi na hichi na hichi, lakini nashangaa nimeondoka, baadaye ananipigia simu, bwana mdogo wangu dishi langu limesumbua.
Yo.
Wakati mimi sikumwambia kama nafanya hiyo kazi, nimwambia tu nimesomea kitu fulani, yaani sikumwambia kwanza nimesomea, nimempa tu maelekezo, baadaye ananitafuta, bwana njoo nirekebishie, nirekebishie.
Ndio.
Sasa mpaka sometime unaanza kujiogopa, mbona mimi bado sijawa mtaalamu, ila tu nilivyomuelezea tayari kanishashumu mimi mtaalamu.
Kwanza kabisa
Kwa sasa ina maana hii issue inakuwa ukishajua connection haina haja.
ndio. Ndio. Aha. Kwanza Bwana Itami, nikupongeze kwa kutambua hilo, lakini pia mtazamaji, tunaona jinsi gani vijana sasa hivi wamekuwa na utambuzi, ile dhana kwamba lazima kuwe kuna mtu wa kunisaidia kidogo inapungua kwa baadhi ya vijana wanaohitimu masomo ya vyuo mbalimbali hapa nchini. Bwana Itami, tuje kwako. Kwanza umeniambia huna dhana hiyo sana kutegemea kuwe kuna mtu wa kukusaidia. Naomba tuelezee na kwa faida pia watazamaji wetu, wewe kama wewe mpaka dakika hii umefanya juhudi zipi za kuhakikisha kwamba swala hili la ajira kwanza unaanza kuonyesha juhudi zako wewe binafsi badala ya kutegemea watu wengine? Kwa tupe mfano kidogo, ushafanya kipi cha kuonyesha kwamba hapa nimepambana mwenyewe ili kuweza kuondoa hii dhana kwa watu kwamba lazima ushikwe mkono na mtu ili uweze kufika mahali fulani?
Kwanza sana hiyo ya kufanya mimi mwenyewe naweza nikagusia kidogo nikirudi mwaka mwisho, kama unavyojua chuoni kunakuwa kuna project.
Ndio.
Ile project mnakuwa mnafanya kwa makundi kadhaa. Sasa mimi nilichelewa kufika chuo, nikajikuta kundi lilotengeneza na tulipewa kabisa bwana, makundi haya mtakayotengeneza muwe ni watu ambao mnaweza mkakifanya hicho mtakachotaka kukifanya, yani muwe mna uwezo nacho.
Ndio.
Kwa sasa nikajikuta tumetengeneza kundi aliyakuwa hatujajua kundi linataka nini, yani project inataka nini. Mpaka hatimaye tumeingia kwenye ile project, tumefanya project. Nakumbuka presentation ya kwanza sisi tuna makundi 20.
Kundi letu likatoka la pili mwisho, yani kundi la 19. Sasa nikasema, nikaanza kuwaza nivunje ile kundi au niende. Nikamwambia bwana, nikamwambia labda bwana madam, bwana mimi nataka niingie kundi fulani, lakini nikawaza sasa nikivunja, sasa mimi nasoma ili iweje? Maana ya kusoma hapo maana yake nije kuwa mtaalamu.
Kabisa.
Sasa kama hii project tu ya shuleni naanza kuiogopa, natafuta sehemu nijishikize, nitakuja kuweza kweli haya mambo ya huku mitaani? Mtu atataka sijui nitengenezee ma network sijui nini, nitaweza kweli? Nikaona hapana, acha nipambane. Tukakaa ile project, huwezi amini, tulipambana sisi wenyewe tu, nikafuata kinachoelekezwa, mwalimu anataka nini, nikafuata maelekezo yote mpaka inakuja kufika kuka presentation za mwisho kabisa, kukaribia sasa kufanya ile presentation ambayo ndio inaitwa FYP.
Ndio.
Nakumbuka kundi letu likatoka namba 1.
Oh, hongereni sana.
Kwa sasa ina maana nikajua bwana, na sasa hivi ina maana mimi cha kwanza hata nikirudi mtaani, kwanza hichi nilichokisomea kabla kuhitaji kingine, kwanza hichi je, sababu ukisoma kitu unatakiwa kwanza ukifanyie kazi.
Kabisa.
Yaani sasa umepewa chakula, ili uongeze chakula kingine lazima kile kilichopo kwenye sahani kwanza uweze ukile ukimalize, alafu ndio upate nafasi ya kuongeza kingine. Kwa hiyo ina maana mimi hichi nilichokisomea sasa, maana yake najishape nacho. Bwana, nilisoma kitu fulani, nataka nikijue kiundani. Yaani in short, kwa sasa hivi nilichokisomea nakaa nacho chini step by step nikiele, kwa sababu unaposoma chuo kuna kitu unataka uelewe in deep, lakini unakuta ratiba inakubana.
Ndio.
Unataka kusoma labda, mimi nasoma network, nataka nisome network sana, lakini kuna kozi nyingine labda sio ya database, sio nini, kozi tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa lazima zitakulimit usome kwa kiwango. Ila sasa ukishakuwa hivi nyumbani, kwa hiyo unakuwa umepata muda mzuri wa kukirefer kile ulichokisoma, ukakifanyia kazi, ukakisoma vizuri kwa utaratibu na ukakielewa.
Asante sana. Naomba kuulizia hapo kuna swala labda kumaliza chuo tena ukae usome. Sasa sijui kuna baadhi wengine sijui familia inakuwa inachangia pia mwingine kupata huo muda mwingine tena kusoma bila kutafuta kazi, kwa sababu naamini vijana wa Tanzania wanatoka kwenye familia tofauti tofauti. Mwingine anahisi kwamba akitoka pale lazima atafute kazi iweze kusaidia familia. Lakini kwa kweli naona ni tofauti kwamba unasema kutoka chuo nataka usome kitu kingine ukiingie kwa undani sana. Kwa kweli iko vipi kwamba hauna haraka sana na kazi au naomba unifafanulie kwa hapo.
Kuna ule msemo wa wazungu unakwambia kwamba direction is more important than speed. Many people are going fast but in wrong direction. Kwamba ukishajua, yani unaweza kuta mtu yupo faster, lakini direction anatakiwa mtu uende, unatakiwa uende kushoto, lakini yeye anaenda kulia. Hata kama anaenda haraka vipi, yeye tayari amesha wrong direction. Sasa bora uchelewe, lakini ujue unakoenda ni hapa. Ushafahamu? Na nakwambia issue ni kupata, sio kuwahi kufika. Sababu hata ukiangalia mfano mzuri, sisi tumetoka primary kumaliza darasa la saba, kuna wapo waliofeli pale.
Kweli.
Ushafahamu? Sisi tukaendelea machuo, sio form 4 advance mpaka nafika level hii. Kiasi kwamba mimi nakuja kurudi leo mtaani, yule nilimwacha la saba kashapiga hatua mwingine na maisha yake tu fresh vizuri tu. Kwa hiyo ni kwamba inaonyesha kwamba issue sio kuwahi kufika, issue ni kupata. Kwa hiyo na siku zote unatakiwa uamini katika unachokifanya. Japokuwa ni vigumu kuiaminisha familia, bwana mimi nataka kwanza nifanye kitu fulani, labda sitaki niendelee na hichi. Yaani sasa hata tunaposoma napata changamoto. Mimi nataka kozi fulani. Ya nataka labda kozi ya hiyo labda mambo ya IT, mzazi anataka wewe uwe daktari. Ushafahamu? Kwa moja kwa moja, yani unakuta kuipambania ndoto yako inakuwa ni vigumu, yaani unakuwa unapata changamoto. Kwa ila sasa kuna sehemu itabidi usimame tu uforce, bwana, mimi naamini katika hichi, basi ni kukifanyia kazi. Kwa sababu yani mimi, kwa sababu the way mimi ninavyoamini, sio labda ni amri kwa kila mtu afanye hivyo.
Ndio.
Kwa sababu the way unavyoamini katika njia yako ndivyo unavyofanikiwa. Mimi ninachoamini kwamba nikishakipata kitu lazima kwanza nikifanyie kazi ndio nipate fursa ya kukitumia kingine. Japokuwa nilijaribu vile vile niendelee, lakini ndo vile sasa ni influence zile za kifamilia, bwana nataka uendelee.
Ndio.
Kwa sasa ile ilivyotokea by chance, ina maana ikitokea chance yako imepata nafasi, basi unatakiwa uitumie kweli kweli na uoneshe kwamba hichi nilichokitaka na kimaanisha.
Kabisa.
Mtazamaji, bora uchelewe lakini ufike mahali sahihi, ndio kauli yake Bwana Khitamy. Bwana Khitamy, pia hata swala lingine hapo hapo kwenye kwa upande wako wewe, ajira sio changamoto kubwa sana ambayo inakufikirisha sana kwa muda mwingi. Kwa maelezo yako, sio kwamba unakaa muda mrefu sana wazi itakuwaje, bado unaamini kwamba kuna muda utafika hivi itakuwa sawa.
Kwa sababu ili uajiriwe kwanza, na siku zote kampuni yoyote haiwezi kukuajiri mtu ambaye hujui. Hata ukiajiriwa kwa connection, baadaye utafika sehemu utafeli tu, kwa sababu umepewa zile haki zilizokuwa sio za kwako. Ushafahamu? Kwa mimi ninachoamini, mimi nikifanya vizuri, yani taaluma yangu niliyosomea nikaifanyia kazi vizuri, ile ajira inakuja automatic, yani nitaipata tu kivyovyote.
Lakini kama nilivyokuambia mwanzo, kuna kijana amemaliza chuo na anatoka mazingira magumu, huenda labda amesoma chuo mjini lakini kwao ni kijijini. Huo wasaa, huo muda wa kupata kujifunza vitu vingine, kwa sababu ni gharama, haiwezi kuwa ni bure, hawezi. Unamwambia nini huyu kijana ambaye amemaliza chuo na amefaulu vizuri, lakini sasa kumwambia aingie deep au ndani zaidi kwenye kile alichokisomea kwa gharama zake hawezi. Lakini pia hata mzazi, kumbuka, anapomsomesha kijana wake, anapoona kijana amehitimu masomo yake katika level fulani, basi mzazi naye anasema sasa hapa nifike mwisho wangu, kijana naye apambane. Kwa maelezo yako, kijana huyu unamwambia nini? Anakutazama hapa kwenye TV yetu.
Yaani unapoingia ndipo simaanishi kwamba utoe gharama tena, ninachomaanisha hivi kwa sababu kile ulichokisoma umeshakigharamikia.
Ndio.
Mimi nimeshatoa ada labda milioni 1, sijui labda milioni ngapi kwa miaka 2, labda nimetoa milioni 2.
Ndio.
Sasa kile ulichokilipia ushakipata, yaani sema kama bidhaa tayari ushainunua. Sasa hivi upo nayo. Sasa ile bidhaa sasa ndo ifanye ndo uitumie sasa irudishe ile hela uliyoiwekeza. Yaani kwa maana hivi mimi mpaka sasa hivi tayari kozi zote kwa miaka yote miwili ninazo tayari. Ndio maana yani kuna ile kitu nilikuwa nasoma kozi yani nazihifadhi kwamba zote tayari mimi ninazo. Kwa kama ninazo, sio ninazo tu nimezipata tu labda mtandaoni, ninazo na nimefundishwa. Kwa hiyo ninachofanya, yani kusoma maanake nakaa mimi mwenyewe, nakaa tu nyumbani mimi mwenyewe bwana, katika engo fulani, nataka nigusie engo fulani. Kwa hiyo nakaa bwana na katika hii kozi ni pana. Kwa hiyo najitafuta ujiwekeze wapi. Kwa mfano mimi nilirudi chuo nadhani wiki moja iliyopita, nikamkuta mwalimu wangu mfano network. Nikamwambia mwalimu bwana, mimi nataka labda kufundishwa network, nataka nikae vizuri. Nitajiwekeka vipi?
Ndio.
Ndo akanielekeza. Sasa mimi nilikuwa nikisema network nataka nisome tu yani mwanzo mwisho. Akaniambia wewe unatakiwa uchague ujiweke katika engo ipi? Akanielekeza pale kwa network zaidi, labda si mambo ya wireless au mambo ya awali. Nikamwambia mimi nataka nikae engo fulani. Akaniambia kama unataka kukaa engo fulani, basi pita hapa, pita hapa, pita hapa, pita na hapa. Yaani kwa maana ukitaka kwenda kusoma, hiyo kusoma in deep mwenyewe anachomaanisha sio uende tena sijui sehemu ufundishwe. Maanake kile ulichokipata ni kukifanyia kazi. Maanake si tayari ushafundishwa. Na maana rasilimali zote unazo. Maanake sasa hizi ninazo, nusu zangu hizi hapa sasa ndo nakaa naanza wapi nikae sawa hapa hivi. Najiweka sawa.
Asante sana. Tumaini watazamaji wetu hususan wahitimu wa vyuo katika taaluma mbalimbali watakuwa wamepata kitu kizuri kutoka kwako. Lakini pia katika swala hilo hilo la changamoto au changamoto za kupata nafasi za kazi na ajira kwa ujumla, ukiwafuata vijana waliomaliza chuo wanakuambia kwamba kazi hakuna, kama ulivyosema hivyo, wengine wanaamini katika connection. Lakini pia ukiwafuata wao wanaoajiri mabosi na sehemu ya wenyewe wanasema kwamba vijana wengi wa sasa hivi anataka akitoka chuo tu achukue cheti amkabidhi HR aingie kazini. Hawataki kujitolea wala kufanya jambo lolote kwa kutumia, yaani kutumia ile elimu yao ili watu kuwaaminisha watu, sababu mtu hawezi kuamini kwa cheti chako. Pia nataka aamini utendaji wako nini wa kazi. Sasa kuna hii changamoto vijana wengi hawapendi kujitolea, yaani kufanya kazi for free ili ule uwezo wake uambatane na taaluma aliyopata nini chuoni. Sasa kwa hili kama mhitimu wa chuo, Kiswahili unaona vipi kwamba vijana kweli hampendi kujitolea, mnapenda tu mtoke chuo mwingie kazini? Hii iko vipi kwa upande wenu wahitimu?
Hii inategemea na watu, ila cha kwanza cha kufahamu, kwanza sasa hivi inatakiwa wahitimu waelewe kwamba wasomi wameshakuwa ni wengi. Kwa kama wasomi wako ni wengi, lazima tu ushindani utakuwepo maofisini. Na hizo connection wanasema kama hivyo wanasema zitakuwepo, si ndio? Kwa kama ushindani ni wengi, maanake sasa wewe katika kusoma kwako, labda mimi nimesoma fasihi sayansi ya mawasiliano, tupo wengi, au labda mwandishi wa habari, nimesoma mpo waandishi wengi. Kwa kama mpo wengi, automatic pale atakayechukuliwa atakuwa ni ambaye ana kitu cha kipekee zaidi. Ni kama tu tunapo apply vyuo. Kama chuo Dar es Salaam kimekuwa ni chuo pendwa sana kwa wanafunzi, wana apply wengi. Kwa sasa mnapokuwa mna apply wengi, Kwa lazima sasa anakuwa anaangaliwa ni yupi ambaye mwenye ufaulu mzuri zaidi ndo anachukuliwa.
Ndio.
Alafu sasa na kwa ulichokisoma mwanafunzi unaweza ukaji, kuna vipo vingine vinakuwa vinakupa nafasi ya kujiajiri wewe moja kwa moja. Kwa mfano mzuri, hata si tukisoma hizi computer science unakuta tukiangalia huko mitaani, mijini huko kote, watu wengi wameweka library. Mtu anashika kompyuta yake pale anaingiza movie nini nini, anapata hela. Sasa inakuja kwa wewe uliosomea, utalalamikaje kazi hakuna, wakati kuna yupo mtu tu yeye alinunua kompyuta akajifunza hapo hapo akaanza kujiendesha kupitia kile kimradi. Na maana wewe mwenyewe kuna njia moja kwa moja ya kujiajiri wewe kama wewe. Na ndio maana nikasema mwanafunzi kwanza ni lazima ushike engo yako. Bwana, hii engo mimi ndo nitafanya juu chini, hii engo mimi ndo itakayenitoa. Na issue la swala la kujitoa, siku zote wanakwambia kwamba kuna ule msemo unasema kwamba sio ni kizuri cha jitembeza, kitu kama hicho, au kizuri cha jiuza. Yaani maanake wewe ukishakuwa mzuri utauzika tu vyovyote. Na ukienda sehemu yoyote lazima kwanza uwe mpole, yani maanake ujitoe. Ile kujitoa ile ni haikwepeki. Kwa sababu huwezi ukaenda sehemu, ndo kama ulivyosema, mtu hakujui hawezi akakuamini moja kwa moja. Ndio maana nakwambia unapopata chance hata ile kujitolea, unatakiwa ukajitolea. Ndio maana nakwambia one mistake one go. Kwamba umeingilia mlango wa nyuma, utakuja kupata chance sana ule ulioingilia mlango wa mbele. Manake ujitolee kwanza, pale unapojitolea ndo pale pale sasa unafanya bwana, mimi hapa juu chini. Kuna ile mtu anakuambia nikipata chance hii moja tu. Ni kama tu wachezaji mpira wanaposema mimi nikipata nafasi ya kuingia tu kwenye mechi, najua mechi zingine kocha ataniingiza, maanake ameshaandaa kitu hapa nikacheze vipi ili nimshawishi kocha niingie kila mechi.
Asante sana. Na mpaka sasa kwako wewe ushapata nafasi yoyote ambayo ukaambiwa bwana jitolee na ukafanya tangu umehitimu masomo yako?
Nyingi ilikuwa napata, lakini ilikuwa ni zile za kupeleka maombi. Unapeleka maombi sasa ndo vile nilijaribu nyingi, kila nikipeleka naona zinakuwa zinagonga mwamba. Ndio maana nikaona
Na hapo changamoto unahisi ni nini? Changamoto unahisi ni kwamba hauna mtu pale au
changamoto. Kuna muda nilikuwa nafikiria naona kama sina mtu vile mpaka nasema da hii tena hapo unasema kwa natafuta field, nasema da hii field nayo siku hizi nataka kuona action, naona kwa sababu tumezunguka, yani sio naweza nikasema imagine umetoka
hizo ni juhudi samani, hizo ni juhudi kwa watu upo chuo au baada ya kuhitimu?
kuna zipo nilizifanya wakati niko chuo na kuna zipo baada ya kuhitimu.
Nataka hizi baada ya kuhitimu, ili mtazamaji wetu naye ambaye amehitimu chuo ajue kwa jinsi gani ambavyo wewe kwa upande wako ulihangaika kutafuta hizo nafasi na matokeo yake ni nini.
Baada ya kuhitimu ilikuwa ni mwendelezo wa ule kabla ya kuhitimu. Tukawa na zile barua tukapeleka ofisi ambazo najua hizo ofisi zinalenga moja kwa moja tulichokisomea. Napeleka pale, naomba bwana wamekuja wengi, au sio? Lakini sasa sisi ofisi zetu nyingi kwa kile tukienda tunaambiwa lengo ni sehemu kuu ilikuwa ni corona. Kwamba corona mpaka sasa hivi tumepunguza wafanyakazi, kwa nyinyi sasa hivi hatuwahitaji. Nakumbuka tukapeleka sehemu moja, tulipopeleka ile sehemu wakasema bwana hapa mmefika, lakini pelekeni makao makuu yetu. Let's say tumpeleke Kinondoni, afu tunaambiwa bwana makao makuu yako Ubungo. Kwa Kinondoni tumetoka, tunaambiwa bwana pelekeni makao makuu yako Ubungo. Tunaenda makao makuu, nafika kule, kule tunaambiwa hizo nafasi hamna. Mtu alishakuonesha kwamba ushaona mimi hapa nimeshapokelewa, mpaka mnielekeze niende sehemu kuu. Nafika kule naye naambiwa hamna. Tukajaribu ofisi tofauti tofauti, sasa ndo unakuja na solution kwamba hichi mimi nilichokisomea kwanza nafanya juu chini lazima kinilipe. Na siku zote ukimaliza muhitimu lazima upate changamoto. Yaani huwezi tu kama hiyo inakuwa ni bahati umalize moja kwa moja afu upate sehemu kazi moja kwa moja, isipokuwa tu zile changamoto unazozipata wewe unatakiwa upambane kwamba usikate tamaa, usije ukasema ah, bora tu Nimefanya nimesoma hivi afu sipati kazi, bora niachane nazo. Changamoto zipo, unatakiwa sasa unatafuta njia mbadala ya kukupambania ulichokisomea.
Na vijana tusikate tamaa, tuendelee kupambana kuamini katika ndoto zetu. Lakini pia Bwana Itami, upande wa pili umetuambia hapo awali kwamba ulikuwa na ndoto za kusoma masuala ya udaktari, lakini hatimaye umekuja kusomea masuala ya sayansi, computer science kama sijakosea. Naomba kujua ikiwa uliweza kuhama kutoka kwenye udaktari, kuwa na ndoto ya udaktari kwa kusomea hii taaluma ambayo umehitimu hivi karibuni, kwani huwezi kuamini, huwezi kufanya kazi nje na taaluma hii? Yaani kwamba naamini kwamba kuna vijana, kuna wakulima ni waandishi wa habari, kuna wafugaji ni madaktari, na watu wamesoma taaluma zingine, lakini vitu wanavyofanyia wanafanya kazi kwenye vitu vingine. Kwako iko vipi? Ni kwamba unaamini kwamba lazima tu ili ufanikiwe ni kwa kile ulichokisomea, au mbali na hapo ushai kuwaza kwamba naweza kufanya labda kama mfugaji, labda kama fundi seremala, yaani mbali na taaluma hii hamna kitu kingine ambacho unaamini kwamba unaweza ukakifanya ili mtazamaji au muhitimu ambaye amehitimu chuo naye apate mawazo kwamba aha, kumbe mbali na taaluma yangu ya ualimu pia naweza nikafanya kitu kingine pia ikiwezekana, mbali na kutegemea taaluma hii moja.
Issue ya kuamini inakuja ni pale ambapo kwa sababu unaona mimi hiki kitu nilikiekeza kwa muda mrefu. Ushafahamu, nimewekeza toka shule ya msingi, sekondari, advance, chuo, umekiekeza kwa muda mrefu. Kwa sasa ndo maana yule mtu imani yake nyingi inakuwepo pale. Ushafahamu. Ndio maana hata mzazi anapokuwa anakulipia karo ya shule, anaamini hichi ndo kitakachokutoa, hamna kingine. Ila sasa ukisha na kuna sasa hapo ndo mtu unatakiwa uelewe kwamba sio kila nilichokisomea, yani kwamba sio kila nilichokisomea ndo lazima hicho chuo kinitoe. Kinaweza kikakutoa kingine, alafu ndo baadaye kikaja kikakudumbukiza pale uliposomea. Kwa sababu kabla ya kusoma kuna taaluma ambazo au kuna vitu vingine ambavyo tunakuwa navyo nyumbani. Kama ukishakulia katika familia ya mkulima, lazima utakuwa unajua kulima. Ukishakulia labda ni familia, kila familia inapokuwa inakuwa na miradi yake. Kwa mfano kama mimi labda nikasema sisi tumekulia katika familia za mafundi cherehani tupo wengi, yani kwamba ile taaluma tayari ninayo toka mdogo najua kuchezea cherehani. Kiasi kwamba mpaka sasa hivi nasema mimi nikifanikiwa lazima niwe na cherehani. Yani kwa maana naweza na fursa ya kuamini kwa kile ambacho tayari ni, yani kwa kuamini tofauti nilichokisomea. Ila tu issue ni kwamba kwa kuwa nimewekeza hapa kwa muda mrefu, basi macho mengi yanakuwa hapa. Ila all in all unaweza kaamini sehemu yoyote, ukaamini bwana mimi naweza nikatoka kitu fulani. Sasa issue ni wewe kuamua kumove. Bwana ba mimi nimesoma computer science, uje kuniajiri fundi cherehani au uje kuniajiri kitu fulani, na huwezi amini vile vitu ambavyo hatuviamini ndio vinakuja kututoa. Unakuta mtu kasoma ka computer course tu kadogo labda cha miezi 6, alafu baadaye akaja akasoma masuala labda ya udaktari nini. Kanachokuja kumuingizia pesa kwa kiasi kingi ni kale kakozi kafupi cha miezi kadhaa. Nakumbuka vile vile kabla hata ya kuanza chuo, kuna hizi semina zilikuwa zinafanyika vyuo tofauti tofauti za kuwapa semina wanafunzi ambao wanakuja chuo.
Ndio.
Wengi walikuwa wanatuhamasisha pale, waliofika pale, kuna wengine walisomea ualimu, mwingine mambo ya benki, mwingine mambo ya nini. Lakini kilichokuwa kinamlipa sana alikuwa mwingine ni MC, mwingine alikuwa ni mtunzi wa vitabu. Yani ile taaluma ambaye ndo aliifanya ya ziada ndo ikawa inamlipa.
Ndio.
Ndio maana huwa mimi naamini kile yani hamna kitu cha ziada. Yani usifanye kitu hiki cha ziada, huenda hicho ndo kitakachokulipa. Vile vikozi ambavyo tunavidharau, mimi nimesoma miaka 2 computer science, alafu kuna hichi kingine nimekisoma cha mwezi mmoja itakuja kunilipa nini? Mimi kama mimi huwa naviamini sana hivi, sababu hivi vinakuwa hujasukumwa na mtu, wewe mwenyewe umekipenda, na kitu ukishakipenda wewe mwenyewe, yani moja kwa moja utakuwa unafanya, kwa sababu zimeshatoka moyoni. Hata upate changamoto vipi, utafanya juu chini tu kiwezekane na ukipate.
Bwana Itami, vipi kuhusiana na swala la kipaji? Katika kipaji uamini kabisa, sababu naona hujazungumzia kabisa umbezi kwenye taaluma. Kuna watu tunaona wana vipawa mbalimbali, lakini pia wana taaluma zao. Kwako wewe vipi?
Kwenye kipaji mimi naamini vile vile. Naamini tena vizuri, tena hapa.
Lakini juhudi tuone ukielezea kwamba kupitia kipaji changu nishafanya hichi, kupitia taaluma yangu ya computer science, then nifanye hivi. Mtazamaji anakusikiliza ambaye anaamini kwamba pia na yeye ana kipaji, lakini pia amehitimu chuo, anataka ajue kwamba kipaji changu cha kucheza mpira na taaluma yangu Mfano ya udaktari, ya ualimu, uandishi wa habari kama hivi, akafanya vipi wakati mmoja? Naomba tusaidie hapo. Wewe kuna kipaji bado hujaamini kabisa,
Kwenye kipaji mimi naamini vizuri tena kwa 100%. Isipokuwa sasa na kozi nyingi tunazosoma tunakuwa hazijalenga vipaji vyetu moja kwa moja. Hata mimi nikisema kipaji changu unaweza kuta ni tofauti kabisa hata na hichi nilichokisomea.
au unahisi mfumo wa elimu ndio unafanya ukae mbali sana na kipaji chako?
Mfumo wa elimu vile vile unachangia kwa sababu gani? Unapokuwa mdogo, bwana mimi nataka kitu fulani, lakini tayari unapindishwa na mzazi na ndo familia zetu zimekaa hivyo. Ni wazazi wachache sana ambao wanaamini kini kipaji moja kwa moja. Kwamba huyu bwana mtoto ana kipaji fulani, kwa nini simnyoshe huko moja kwa moja? Yeye anachoamini ni kile ambacho kimesha kipo katika mfumo wa serikali au tuseme mfumo ambao yaani tunaamini katika mfumo wa elimu ambao upo. Kwa sasa unakuta mimi labda ndoto yangu labda nilikuwa nataka labda nije kuwa mkalimani au mchoraji au mcheza mpira au nini. Ushafahamu? Lakini mzazi kule wewe unachokiamini yeye hakiamini, yeye anaamini bwana uko kwenye elimu. Kwa sasa wewe kule unapopitishwa, unapita kule sasa mwisho wa siku sasa unakuta kule ulipopitishwa baadaye unaanza kupaamini kule. Kule mwanzoni ulipokuwa unapata wewe mwanzoni ulikuwa unaamini katika kipaji. Kwa ile imani yako katika kipaji inaanza kupungua taratibu taratibu taratibu. Na sisi wengi tunaamini kwamba kipaji bwana uanze nacho utotoni. Ukishakuwa mkubwa bwana kipaji tena, yani kwa mfano kama sasa hivi leo mi unakuta siamini tena katika kipaji. Hiyo inakuwa ndio kama hivyo unasema inasababishwa na njia uliyopitia. Lakini naweza nikasema vile vile kuna faida kwamba sio usipoamini, sio kwamba njia iliyopitishwa labda ni ina madhara sana. Hapana, yani kuna faida, ila sasa ndo nakuwa moja kwa moja nakuwa huzioni, ila kuna mazingira baadaye yatakuja kuzikutanisha. Hata ukiangalia wachezaji mpira hizi timu kubwa kubwa, kuna mchezaji mmoja alitunikiwa sijui shahada ya nini, ni mwana ni mdogo tu mcheza mpira, lakini akapewa sijui shahada ya elimu sijui nini, yani kapewa, yani ametunukiwa kama shahada, sema shahada sijui ni pongezi ile au kuna wachezaji wapo na huyu mchezaji na ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo unakuta kuna unaweza kuwa hii inakuwa ni kama ziada yako. Kwa hiyo unaweza kuwa na kipaji alafu kuna kitu fulani, ila tu hauwezi kuvifanya vyote kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo kwamba inawezekana kwamba mtu ukawa na taaluma yako unaipambania, lakini pia una kipaji chako ambacho pia vyote vinaenda sambamba. Inawezekana.
Issue ni kuviamini na kuvipa muda kila kimoja.
Mtazamaji, na wewe mhitimu ambaye umehitimu chuo, ambaye una kipaji chako pia una taaluma yako, usikate tamaa, unaweza kupambana vyote ukaenda navyo sambamba. Taaluma ikakusaidia kwenye kipaji chako na pia kipaji chako kikasaidia kwenye mambo mbalimbali kama vile kupata kipato. Lakini Bwana Itami, naomba kujua wewe ni muumini wa dini ipi?
Mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu.
Aha, hapo hapo kuna swala moja kwenye imani wanaamini kwamba riziki anatoa Mungu, na hii dhana imekuwa kwa vijana wengi sana. Sote tunaamini kwamba uwepo wa Mungu upo, lakini kumekuwa na hii dhana kwamba vijana yuko mtaani amehitimu chuo kama ulivyohitimu wewe, unaambia bana, vipi, mbona hufanyi juhudi? Sasa bana, riziki anatoa Mungu. Hii naomba kujua kwako wewe unaitazama vipi? Ni kweli riziki anatoa Mungu? Sasa sijajua ni vijana wanaichukulia katika engo ipi kwamba riziki anatoa Mungu. Anataka amekaa tu mtaani anapiga soga, lakini anasema riziki anatoa Mungu. Sasa sijajua kwa upande wako wewe hii dhana kwako unaichukulia vipi?
Riziki anatoa Mungu. Yaani kila kitu tulichoruzukiwa hapa duniani mtoaji ni Mwenyezi Mungu. Ila sasa kuna ule msemo mmoja niseme ni wa Kiarabu unasema man ijtahada wajada, yaani mwenye kujitahidi ndo atapata. Kwamba sawa mimi na Mungu mwenyewe sawa, mimi natoa riziki, lakini riziki hiyo mpaka upite na yeye mwenyewe anakupa masharti, upite kwenye mapito yangu nayotaka mimi, ndo nitakupa hiyo nini, ndo nitakupa hiyo riziki. Kwa hiyo sitoi tu, yani ili mradi tu kwa kuwa mimi natoa riziki basi natoa. Ana mipaka yake. Ndio maana kwa bwana Mungu akamwambia bwana nataka ufanye ibada. Ukiabudu, hata kuna maandiko ya dini hapo, kwa mfano kwa sasa nasema kwamba kuna sehemu, kuna maandiko moja anasema wewe ndiye tunakuabudu na wewe ndiye tunakuomba msaada. Sasa pale question ikaja, ukiangalia lile neno wewe ndiye tunayekuabudu na wewe ndiye tunakuomba msaada, pale kaja swali, kwa nini imeanza kuabudu haijaanza msaada? Ibada afu imekuja msaada. Maana yake ukifanya ibada ndio utapata huo msaada. Ile ingekuwa inaanza wewe ndiye tunakutaka msaada afu ndio tunakuabudu, maana yake sasa ingekuwa haina haja ya ibada, lakini ikatanguliza kwanza ibada.
Aha.
Ina maana Mungu umtimizie matakwa yake Na upite katika mapito yake ndo atakupa hiyo riziki. Sidhani kama atakupa moja kwa moja.
Asante sana. Asante sana Bwana Hitami kwa maelezo hayo. Tunaamini kwamba vijana tuache kumsingizia Mungu kwamba tufanye kazi, tunategemea tu kwamba kazi itakuta hapo ulipo kupiga story. Kwa hiyo inabidi ili tume Mungu tusaidie kupata hiyo kazi, inabidi pia tufanye juhudi za kutafuta hiyo kazi yenyewe. Lakini pia kwa wanafunzi ambao bado wako vyuoni, inabidi waongeze juhudi kwenye masomo yao ili wanapotoka huko, ili iwe rahisi katika harakati zao za kutafuta ajira. Bwana Hitami, katika swali lingine tumalizie malizie hapa na muda wetu sio rafiki, kwamba kwa mabinti ambao wanahitimu vyuo na hasa hususan ambao wamejiingiza kwenye mahusiano, labda mtu binti anasoma chuo lakini pia ana mtu wake, unaona huyu mtu wake ashafanikiwa huko mbele, binti anatoka chuo hangaiki hivyo kama anavyohangaika kijana wa kiume. Kwa binti anatoka chuo, mtu wake anamshika mkono anamweka ofisini. Kwa upande wako wewe ikitokea hivyo, sijajua kama upo na mahusiano, kwa mfano utapata mtu anakushika mkono kwa namna hiyo, kama binti amekupenda, anataka kusaidia, yani akurahisishie hizo changamoto zote ambazo unazipitia, akurahisishie kuweke kazini. Kwa wanaume ilikuwa ni ngumu sana, yani kwamba anaona akisaidiwa na mwanamke kama jamii sisi itanichukulia vipi, kwamba mimi nipata kazi kupitia mwanamke, yani kwa wewe ni sawa sawa au unaona vipi?
Mi ninachoamini yani kwamba kitu kikiwa katika haki au kikiwa katika usahihi ni sawa. Naposema usahihi yani kwa maana kuna mwingine labda anakutaka tumtimizie, labda kwa mfano tukianza mimi mwanaume, labda ametokea hivyo kama ulivyosema mwanamke anisaidie au sio, nitoke chuo, yani mjini wanasema wanaweza kutumia neno kama anakulea fulani, si ndio? Sasa Mario.
Wanaitwa Mario sasa hivi.
Sasa kuwa Mario inaweza nikasema sio tabu sana, yani kwa maana kwamba ikiwa anamaanisha kwamba bwana, yani isiwe mimi anisaidie mimi kwa ajili ya kutimiza haja zake za kimwili, au sio? Ikiwa labda bwana mimi nataka nikusaidie, labda ndo mimi naona mimi ndo mume bora kwake, yani kwa maana kabisa lengo la kwanza maisha tufuate taratibu zote zinazotakiwa, kwa sababu kila mmoja na dini yake na anazijua afuate vipi katika masuala ya mahusiano. Ikiwa kafuata zile sheria na kanuni ambazo ni zote ambazo zina faida kwa wote wawili, sioni kama kuna tabu sana. Naweza nikasema hata ni bahati, kwa sababu hata
Bwana Hitami anasema ni bahati.
umeona, lakini
Na changamoto hii ushakutana nayo katika maisha yako yote ya kuhangaika hapo kutafuta masuala, kutafuta kazi? Ushakutana na changamoto kama hii? Kwamba binti ametokea, nataka kusaidia bwana, kazi ya hapa lakini tuwe pamoja.
kwa
Hapo ndo dhana ya usaliti itapokuja, hapo usaliti unaweza kuingia katikati.
wanaume inakuwa ngumu. Lakini kama ndio maana nasema hapo tukirudi, kama yule mwanamke sio labda mimi anifanye Mario, kwa sababu kuna mwingine ana mume wake tayari, ila tu ndo tabia yake anapenda vijana. Sasa kama anapenda vijana, mimi ukija hivyo automatic bwana nikusaidie ili nikutimizie haja zako, mimi kwa mimi kama mimi sitakubali, kwa sababu najua hapa tupo kwa lengo, kwa sababu hapo mnachofanya hicho kitendo moja kwa moja tayari yani mpo katika makosa, na siku zote katika makosa njia yake inakuwa ni fupi sana. Ushafahamu? Kwa sababu mwisho wa siku tu lazima yani lazima tu itatokea matokeo ambayo yatakuwa ni negative kwako. Sasa ila kama amekuja bwana na mimi bwana nimekupenda hivi na hivi, au sio? Nataka nikusaidie. Kama umenipenda katika mustakabali unaotakiwa, na mimi lazima tuchunguzane, huyu yupo sahihi au yupo sahihi, basi tunafuata sheria ambazo zinaweza zikatufaidisha wote sisi.
Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kama fursa. Mtazamaji.
Ila kwa wanawake hapo tujiongelea bwana.
Au tutaongelea siku nyingine. Asante sana Bwana Hitami. Lakini pia naomba nikupe fursa hii kuwaambia vijana wenzio ambao pia wamehitimu vyuo kama wewe, una kipi cha kuwaambia ambao mpaka dakika hii hawajapata kazi, wako mtaani, wanafanya, kuna wengine ambao wametulia tu hawajui cha kufanya, lakini pia kuna wengine wanafanya harakati kama wewe, una kipi cha kuwaambia kupitia kamera hizi za Mlimani TV?
Yeah, nikianza na kujihusia mimi vile vile kwamba sio kama mimi mwenyewe labda nimeshafanikiwa, ila ndio hivyo nasema ukifanya jitihada kitu kinapatikana. Kwa sasa ni muhimu, yani ni kwanza mwanafunzi unatakiwa uwe mpole kwanza, yani ni kutulizana na akili kwamba hapa nimeshamaliza sasa, sio lazima nipate, sio nikishamaliza hapo hapo niingie kazini moja kwa moja. Ni kwamba wanakwambia hata mtoto anapoanza kutembea Anaanza kwanza anasimama, anaanguka, yani anatambaa ile, anasimama anaanguka, anasimama anaanguka. Lakini mwisho wa siku baadaye anasimama moja kwa moja. Hata kwenye milima unapanda na kushuka, unapanda na kushuka. Kwa hiyo ni mtu sasa ajiandae katika kupita njia ya mabonde. Ushamfahamu? Yaani kwamba huku changamoto zipo, ni mtu kukaa, kutulizana na kuwa na akili salama ambayo itakusababisha uzitatue hizo changamoto. Na hii ni ngumu. Yaani ule msemo mzungu unasema it's going to be hard, but hard does not mean impossible. Yaani kwamba ni ngumu lakini haimaanishi kwamba haiwezekani. Ni inawezekana. Lazima kanuni tu lazima utaanguka ila ndo tuchukue tu mfano mtoto anaanguka, anaanguka, anasimama, anaanguka, anasimama, mwisho wa siku anasimama. Kwa hiyo changamoto zipo.
Asante sana. Asante sana Bwana Hitami Mtunda. Mtazamaji, utulivu wa akili ni muhimu, lakini pia inabidi tuwe wavumilivu katika harakati hizi za kutafuta maisha. Asante sana Bwana Hitami Mtunda kwa kuja kwenye studio zetu za Mlimani, na wakati mwingine tutakapokualika tunakuomba ufike bila kukosa.
Asante sana.
Na mtazamaji, hayo yote ni maelezo kuhusiana na mada yetu ya leo ya maisha ya vijana baada ya kuhitimu masomo yao ya chuo.
Nimefurahi sana.
Tumesikia Bwana Hitami Mtunda kumradhi, ambaye ni mhitimu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam katika kitivo cha sayansi na teknolojia ya mawasiliano kwa ICT. Na mafika hapo ni tamati ya kipindi chetu cha Jahara katika kipindi chetu cha Jahara katika kipindi cha Mlimani Leo asubuhi, na kwa siku ya leo ulikuwa nami Kasim Yasini, na nikutakie asubuhi njema mpaka wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa. Mlimani TV, elimu kwanza.